Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika ni sharafu kubwa kuketi kiti kama hichi ili ni amri na imtithalu amr adabun wa ziada. Kwa hiyo tumeketi ni imtithalu lil amr, na sehemu kama hizi zinao watu wanaozistahiki, ila baada ya kupewa amri ikawa hakuna budi kutii amri. Hakika tumekwenda na mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka tumesikilia mwisho. Alhamdulillah kwa waliowafikiwa kuidirika Ramadhani ya mwaka huu na mpaka kusikilia tuliposikilia. Walikuwepo ni wengi walitaka kufika angalau juma la mwisho la Ramadhani, walau si mwisho wa Ramadhani, lakini juma la mwisho la Ramadhani. Lakini kila kitu ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na alhamdulillah kwa kutuwafikia kwenye jambo kama hili. Hakika ndugu zangu, jambo la kuondokewa na Ramadhani ni jambo la kusikitisha sana sana sana, kwani Ramadhani itakwenda na itarudi, lakini swali ni je, sisi tutaidiriki Ramadhani? Tutakuwemo ni wenye kuifunga Ramadhani itakayokuja? Kwa hiyo suala kama hili ni lazima kila mtu ajiulize nafsi yake, ni jambo gani utalifanyia kwenye Ramadhani yako kama hii? Maanake mimi tarajie kuwa ni Ramadhani yako ya mwisho, huenda usifunge itakayokuja. Mwenyezi Mungu atuweke tufunge Ramadhani itakayokuja, lakini imetokea kuwa hukufunga Ramadhani ambayo imekuwa ya mwakani na miaka inayokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie ni wale wenye kwenda kuuma zidole na kusema ya laitani ningefanya kadhaa na kadhaa kwenye Ramadhani yangu ya mwisho, ya laitani nisingefanya kadhaa na kadhaa kadhaa katika Ramadhani yangu ya mwisho, kwani hakuna guarantee ya kuwa wewe Ramadhani itakayokuja upo. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba ni lazima kwetu sisi kabla ya Ramadhani kuondoka, ni hakika tuwe tumeyatengeza. Kitu cha kwanza ambacho ndio kitu main point ni kutengeza nyoyo zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, ala inna kulli jasadin mudgha, katika kila kiwiliwili kuna kinofu, kuna kipande. Idha saluha saluha aljasadu kullu, pindi kikitengea kinofu kama hichi, kipande kama hichi, basi mwili mzima utatengea. Na pindi kitakapokuharibika kipande kama hichi au kinofu kama hichi, basi mwili mzima utaharibika. Ala wa hiya alqalb, basi jua na kutanabahi nacho kitu kama hicho ni moyo. Kwa hiyo ni juu yetu sisi katika siku zilizobakia kuja kukitengeza kinofu au kipande kama hichi ambacho ni moyo. Na moja katika mambo ambayo yasaidia katika kutengeza moyo ni qiraatul Qur'an bitadabbur, ni kusoma Qur'ani huku ukiwa na mazingatio, ukizingatia kile unachokisoma, si kusoma kwa kuipiga makara. Maana kuna kusoma kama ile kusoma nyimbo za kwaya. Maana kuna watu ukimwona masha Allahu taala ameshika Qur'ani yuaisoma, japo hana tadabbur ya aina yoyote, yeye yaisoma ni kuisoma tu Qur'ani, japo si jambo baya, ni huyu ni bora kuliko yule ambaye haisomi kabisa.
Ila kuisoma ile Qur'ani na kuifanyia kazi na kuifanyia tadabbur na kuisoma kwa maana yake, kuna faida yake nyingi sana. Tusiwe kama yule siku moja alikuja darasani kwa shekhe, akaenda kwa shekhe, shekhe akaongelea baadhi ya masail, baada ya kumaliza yale masail, yule jamaa akamfuata yule shekhe akamwambia, shekhe, haya masail umeyatoa kwenye kitabu gani? Shekhe akaogopa kidogo, akasema leo nimepatikana, kwa sababu ni buhuthi ambazo nimezifanya mimi kwenye iddatun min alkutub, sio? Kwa hiyo jamaa akamfuata shekhe, shekhe, umetoka kwenye kitabu gani hizo? Basi yule shekhe akamwambia nimetoka kwenye kitabu fulani. Akamwambia mimi nitakuja na hicho kitabu nionyeshe nimekitoa wapi. Shekhe akasema hichi chuma kazi iko hiyo. Basi kama kweli yule jamaa, ule shekhe alijiandaa kisawasawa ili amuoneshe zile adilla, kwa adilla fulani iko kwenye sehemu fulani, adilla fulani iko kwenye sehemu fulani. Basi jamaa kama yule akaja akamwambia shekhe, mimi nitakuja kwako nionyeshe hizo vitu viko wapi. Basi shekhe yule jamaa akaenda mpaka nyumbani kwa shekhe, akamwambia nionyeshe maktaba yako iko wapi. Jamaa yuko serious kweli. Akaingia shekhe akamwonyesha maktaba yako iko wapi, akamwambia niambie umetoa adilla kwenye kitabu gani na gani? Jamaa akamwambia mathalan nimetoa kwenye Bidayatul Hidayah, kwenye kitabu fulani, kwenye kitabu fulani. Basi yule jamaa Bidayatul Hidayah ni sio, akakishika kile kitabu, kukishika tu kile kitabu akakishika kombo kombo, akamwambia hanionyeshe. Ule shekhe akimwangalia huyu yake hichi kitabu kukishika tu hayuko kushika, kisha ataka mimi nimpe adilla. Akamwambia hizo adilla ziko hapa, ziko kwenye msahafu, nenda kafungua msahafu usome. Kwa hiyo ni juu yetu sisi tusiwe kama mtu kama huyu ambaye kwamba yeye ataka adilla, ataka kitu kadhaa kadhaa, wakati kitabu chenyewe kukishika kombo kombo. Jambo la pili ni khala'ul batn bitaklili al-akl, ni kupunguza, ni kuliacha tumbo likiwa na njaa kwa kupunguza kula. Hakika baada ya Ramadhani, wengi wasema baada ya Ramadhani khalas ndio fungulia mbwa sasa, chakula sasa ndio kula wao. Lakini Ramadhani tulikuwa tukiwata kula kwa ajili tumeamrishwa tuwate kula, na shani si kuwata kula kwa kule kula, shani haiko kwenye kuwata kula, kwani Mwenyezi Mungu hawezi akatwambia tu wateni kula. Mungu hashindi kuwa ati kuwa tuseme miezi 11 aseme hai ni miezi 11 kuleni, alafu ni mwezi mmoja at least wateni ngazi tu zimeemee ili ndio mweze kula hiyo miezi 11. La, hii shani ya kuwa kwa sisi kuwata kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kwenye kile chakula ndiyo kuna mada kubwa ya kuongeza shahwa za nafsi zako. Hakika kule kula ndio kuna kuongezea wewe shahwa zako. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa shahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswatul qulubi, qaswatul qulubi. Asema mwenye Safat Zubad, wa shahwatu nafsi ma'a dhunubi, shahwa za nafsi ambazo sisi tunazozifuata sana, ma'a dhunubi, pamoja na madhambi, ni mambo mawili ambayo yachangia sehemu kubwa sana moyo kususua. Na tumetangulia kusema kuwa moyo ndio cha kiungo ambacho kwamba kikitengea hutengea moyo, hutengea mwili, na kikiharibika kiungo kama hichi ambao ni moyo huharibika mwili mzima. Kwa hiyo kupunguza shahwa kama hizi ni lazima kwetu sisi tupunguze kile ambacho tutakiingiza kwenye tumbo letu. Jambo lingine ni qiyamu leili bil ibada, ni kusimama usiku kwa ibada. Wengi wetu ukisha kuondoka Ramadhani tunajua kuwa khalas, sasa qiyamu leili imezie, sasa hakuna tarawehe, sasa hakuna tahajudi, sasa hakuna kuacha mashahada, sasa ila akhir shay.
Lakini sarahatan jambo haliko hivi, kwa sababu kama kwenye khutba ilivyotangulia, mwenye kuwa yule ambaye kwamba yuabudu Ramadhani, Ramadhani itaenda, lakini yule ambaye kwamba yuabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko, inna Allaha hayyun daimun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko wala hatoki wala hapotei wala hafi. Kwa hiyo sisi ibada zetu ni lazima sisi tuzifanye huku tukizifanya khalisan liwajhi llah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake asema, ya Abdullah la takunu mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl, usiwe kama mtu fulani alikuwa akiswali qiyamul layl akawata qiyamul layl. Kwa hiyo na sisi tusiwe ni wenye kuswali qiyamul layl, tusiwe ni wenye kufanya ibada, tusiwe ni wenye kufanya taa ndani ya Ramadhani. Je, tukitoka nje ya Ramadhani tutafanya nini? Kwenye khutba tumesema kaifa haluna fi Ramadhan wa ba'da, vipi hali yetu sisi tutakuwa Ramadhani na baada ya Ramadhani? Vipi hali yetu sisi itakuwa Ramadhani na baada ya Ramadhani? Jambo lingine ni aklul halal, ni kula halali, ambalo kitu kama hichi ni jambo la kusikitisha sana, ambalo ni jambo limesibu umma wetu kwa limeingia kwa kishindo sana. Ni jambo ambalo limeingia kwa kishindo, jambo la haramu. Kula haramu ni jambo ambalo limeingia kwenye umma kwa kishindo, na watu hawalichukulii kwa uzito jambo kama hili. Mtu wala haramu, wako wanaokula haramu bila kutambua kuwa wanakula haramu, na wako wanaokula haramu wakitambua kuwa wao wanakula haramu. Lakini jambo kama hili la kula haramu, sisi twaona ni chakula tu, mtakila kisha mtakwenda mtakitoa. Jambo kama hili mimi nitakila alafu nitakifanya nini? Nitakitoa. Lakini al-amru laysa hakadha, jambo haliko hivi. Kile chakula ambacho utakila wewe ni sababu yako wewe moyo kwenda kususua, ni sababu yako wewe kufanya moyo kwenda kufa, kwa sababu moyo wako kila kitu, mwili wako kila kitu chaupokesha na moyo. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, kila kinofu katika mwili wako ambacho kitamea kwa ajili ya haramu, basi ni halali ya moto. Kila kinofu ambacho kitamea kwenye mwili wako kwa haramu, basi kinofu kama hicho ni halali kuchoma. Yaani utakwenda kuchoma kwa sababu ya ile haramu iliyokwenda kuila. Tusijihesabu kuwa mimi nimeshakila nishakitoa kiwapi. Ndio kama Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu, siku alikuja katika mfanyakazi wake akamwambia, mna njaa, je, una chakula? Akamwambia ndiyo, nina kipande cha nyama. Akamwambia kichome utupe tule. Akakichoma. Sayyidina Abubakar alikuwa na njaa, akakila kile kipande cha nyama. Baada ya kukila, ule mfanyakazi wake akamwambia, ya Amirul Mu'minin, wewe siku zote mimi nikikuletea kitu au ukiagiza kitu, wakiuliza hichi kitu kimetoka wapi, vipi umekipata vipi, vipi umefanya vipi, umefanya vipi, umefanya vipi? Jambo kama hili leo, mbona kwa nini usiniulize? Ndio Sayyidina Abubakar akamwambia, nilikuwa nina njaa, lakini je, hichi kinofu hiki cha nyama umekitoa wapi? Ndio bwana kama yule amwambie, alipita kwenye harusi moja ya majamaa wa kijahilia, wakanipa nyama, fungu la nyama, ndo hili fungu la nyama nimekuletea. Basi Sayyidina Abubakar alisimama akakitapika kinofu kama kile. Mwisho akasema maneno yake, akasema, lau ingekuwa kukitoa kile kinofu ningekuitoa roho yangu, basi ningefanya jambo kama hilo, kwa sababu umekumbuka kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema ya kuwa kinofu chochote ambacho kitamea kwa ajili ya haramu, basi kinofu kama hicho ni halali ya moto. Na jambo la hili kama la kula haramu ni jambo ambalo latoa hata vitu kwenye dira, kwa sababu haramu ilivyoenea kwetu sisi. Aliulizwa Alhabib Ali Mashhur rahimahullahu taala, aliulizwa katika fatawa zake, akaulizwa sisi katika alama za kuingia wakati Ni adikul mujarrab, wale majogoo wa alfajiri wale. Kuna majogoo wale zama zile walikuwa majogoo kufika wakati wa alfajiri wao huwika, si kama sasa yao wewe saa 8 ya usiku, saa 6 usiku msikia jogoo huita. Kuna jogoo kuita saa 7 za usiku na saa 8 za usiku. Lakini alipouliza Alhabib al-Mashhur akasema sababu ya majogoo kuwika saa 7 za usiku na majogoo kuwika saa 6 za usiku, sababu mmoja, majogoo pia sahihi mawalisha haramu. Haya majogoo kulisha haramu, kuonesha athari ya haramu, basi nao pia wametoka kwenye dira, wamekuwa huikia saa watakayo, saa 10, saa 8. Kwa ile haramu waliopewa ndio wamekuwa nao toka kwenye dira. Ndio ukaona majibu nao saa hizo hivyo, jibu ukamwona yeye jibu hululuma, ukenda hakuna yoyote, ile haramu tulowapo. Ukaona mnyama fulani punda, kile ukitaka kumpanda yeye hataki. Wewe ukaona gari kile ukitia mafuta watakwenda nayo gari bila kwenda mbele rudi reverse. Sababu si kwa gari imeharibika, ni ile mafuta ya haramu uliyotia pale. Ile haramu ndio inachokifanya kitu kifanye. Ukisikia malfunctioning ya kitu ni kwa sababu ya kile kitu cha haramu ulichokifanya. Jambo lingine ambalo ni jambo la muhimu sana, ambalo ni jambo sasa ndio fungulia mbwa wa jambo kama hilo, ni kuachana na jambo lisilokuhusu. Usiongee jambo ila lile linalokuhusu. Sasa Ramadhani imezie, ule wakati wa madarasa utakuwa fadhi, utakuwa uko empty. Wakati kama ule madarasa, tukia madarasani, baada darasa baada ya alasiri, darasa baada ya dhuhuri, darasa kabla ya dhuhuri, darasa la baada kadhaa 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 kadhaa. Sasa wakati uko fadhi, tutafanya nini? Tutafungua maskani. Maskani tutafanya nini? Tutamtia huyu, tukimtoa huyu. Lile jambo ambalo wewe utalinena na ambalo halikuhusu litakwenda litakukosti, litawakosti wingi. Wewe kwenda kumnena fulani, bwana, umemwona ule? Ah, ule hana chochote. Umemwona ule? Ah, ule ndo mtu fulani. Ah, wewe la kuhusu na nini kwenda kunena ule ana hili ule ana hili, wakati sisi yale yetu ambayo tunataka hatuyafanyi, tunaenda kumtia huyu tukimtoa huyu. Hakika imesemekana kuwa kila kilima ambacho kwamba utakisema wewe siku ya Kiyama utakwenda utaulizwa, je, kilima kama hichi ayuqalu lahu lima qulta kalimatun kadha, kwa nini ulisema kilima kama hichi? Akanat mimma yani, je, kilima kama hichi kilikuwa ni ambacho ya kuhusu mambo ambayo ya kuhusu wewe? Jambo la pili utaulizwa, hal nafa'tuka idha qultaha, je, kilima kama hichi ulichokisema kilikunufaisha wewe baada ya kusema kilima kama hichi? Wewe imagine hichi ni kilima peke yake kidogo, si maneno ya kwenda kuketi barazani na kumtia huyu kumtoa huyu. Ni kitu kidogo umekwenda kukisema, utakwenda utasimamishwa, utaulizwa, bwana, kuna amri kadha kadha kadha, je, ulikisema kilima hichi, je, kilikunufaisha kwa jambo lipi? Sawa, kilichokunufaishia nacho. Jambo la tatu utaulizwa, hal dharratka law lam qultaha, je, kilima kama hichi kingekudhuru lau usingesema wewe? Kile kilima ulichokisema cha kwenda kumwambia fulani, bwana, ule fulani ana kitu fulani, ule fulani hana kitu fulani. Je, kilima kama hichi wewe ungekuwa hukukisema kingekudhuru? Kilima kama hichi nilichokisema lau singekisema kingekudhuru? Jambo la nne utaulizwa, je, ungenyamaza ukapata thawabu za kunyamaza na ukaepuka na adhabu ya kukisema? Wewe ungenyamaza, ingekuwa ahsan kwako miat marra, ingekuwa kwako ni bora mara alfu, ingekuwa ni bora kwa kila kitu. Lakini la, umeamua wewe kunena mambo yasiyokuhusu. Na Waarabu wasema kuwa ukisema kile kilichokuhusu kitakupita kile kinacho Na jambo la tano, wasema utaulizwa, utaambiwa, je, kilima kama hichi ambacho ulikisema, je, ungejalia mahali yake ukasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wala wallahu akbar, faghanimta thawabuha? Kwa nini wewe wakati badala ya kunena kitu kama hichi usingebadilisha ukasema subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ukapata thawabu zake? Lakini la, sisi ndio Ramadhani imezie na imefunga zirago zake na thawabu zake ndio endao nazo. Sisi tunaamua ndio turudi kwenye ada yetu. Kwenye ada gani? Ada ya kwenda maskani na kunena yasiyotuhusu na kufanya yasiyotuhusu na kufanya kadha na kufanya kadha na kufanya kadha. Kwa hiyo ya ikhwani fillah, Ramadhani ndiyo imekwenda na ni juu yetu sisi kudumu kwa mambo ambayo kwamba tulikidumu nayo wakati wa Ramadhani. Hakika wengi wafeli kwenye kitu kimoja, wafanya kitu kwa sababu ya jambo, hawafanyi kitu kwa sababu ya Muumba. Wengi wafanya mambo kwa ajili ya Ramadhani, lakini hawafanyi jambo kwa ajili ya mwenye Ramadhani. Ndio siku zote ukijilimit kwenye nia, ukisema wewe bwana, mimi nitaacha kitu fulani kwa sababu ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu kuwafikia kwa lile jambo ulivyolitia nia. Wewe umejiwekea limit, wewe limit itakuwa mpaka pale sehemu uliposema bwana, mimi mpaka hapa mpaka hapa basi. Kosa lingine ambalo walifanya katika ibada ni wingi watafuta Lailatul Qadri, lakini hawamtafuti Al-Qadir. Sisi tunaitafuta Lailatul Qadri, lakini hatumtafuti Al-Qadir. Tunaitaka Lailatul Qadri, je, Al-Qadir vipi hali yako wewe na yeye? Vipi hali yako wewe na mzazi wako? Vipi hali yako wewe na jirani yako? Mambo yote haya yatakutoa kwenye dira ukiwa watafuta Lailatul Qadri wakati hali yako wewe na Al-Qadir hamuko sawa. Kwa hiyo usihangaike kutafuta Lailatul Qadri wakati hali yako wewe na Al-Qadir haiko sawa. Na hali yako wewe na Al-Qadir, usiseme kuwa mimi naswali bwana, mimi nafunga bwana, mimi nafanya kadhaa, mimi nafanya kadhaa, wakati wewe na ndugu yako mna chuki, hamuna swala, swala zenu haziinuliwi hata kadiri ya shubiri kutoka kwenye kichwa chako, kwa sababu ya ule utesi mlionao. Kwa hiyo usijione wewe mimi naswali ukasema mimi ni Al-Qadir, alhamdulillah, sina neno, neno unalo. Kwa hiyo katika kuitafuta Lailatul Qadr, hakikisha kitu cha kwanza ni umefanya jambo la kumtafuta na kusuluhisha alaka yako wewe na Al-Qadir, na umesuluhisha alaka yako wewe na ambayo ni sharti ya Lailatul Qadr ya kwanza na ya mwisho, ambayo ni sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengi wetu katika makosa tuliyofanya katika Ramadhani ni kughafilika na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengi tafikiri Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ndiyo ni mwezi wa Qur'ani na mwezi wa kuzidisha Qur'ani, lakini ni mwezi pia wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu lau si yeye kusingeshushwa Qur'ani, kusingeshushwa Lailatul Qadr, kusingekuwa na kadha, kusingekuwa na kadha, kusingekuwa na kadha. Kwa hiyo sharti ya kwanza Lailatul Qadr na sharti ya mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye sisi tumeghafilika naye, sisi ambaye kwamba tumeghafilika na utaji wake. Kuna application ile ya nudhari ya Rawdatul Mahabba, wengi wetu ikifika Alhamisi nudhari ya tuma message za kukukumbusha ili uweke ile target ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye haijui hiyo app ni Rawdatul Mahabba, ambaye haijui ni application imefunguliwa ya Rawdatul Mahabba ambayo iko kwenye App Store, iko kwenye Play Store, application ambayo kama hii ya kupa himma ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Sisi kwetu sisi ni lazima tujue alaka yetu sisi na Al-Qadir, alaka yetu sisi na sharti ya Lailatul Qadr. Je, vipi alaka yetu na vitu hivi viwili? Tukisha kutengeza alaka yetu na hivi vitu viwili, basi sisi insha Allah min alfaidin. Tukifunga maneno yetu, tutamaliza na maneno ya Sayyidina Ibrahim bin Adham radhiallahu ta'ala anhu wardah, asema katika mambo ambayo yasababisha asharatu ashiya sababu limauti alqalbi, mambo 10 ambayo kwamba ndio sababu, ndio chanzo cha moyo kufa. Akisema jambo la kwanza, ariftumullah falam tuaddu haqqa, mulimjua Mwenyezi Mungu falam tuaddu haqqa. Sayyidina Ibrahim bin Adham asema kwenye maneno yake, mambo 10 ambayo sisi twayafanya ndiyo yanayotusababishia sisi kufa kwa moyo. Kwa mambo 10 kama haya, ariftumullah, sisi tulimjua Mwenyezi Mungu, falam tuaddu haqqa, hamkutimiza haki yake, haki ya Mwenyezi Mungu, kuharamisha lililoharamisha, kulihalalisha lililohalalisha, hatukulifanya na tumemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kilichofitika kwenye Qur'ani, hakuna kilichofitika katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema dini yenu ishawakamilishia. Na jambo la pili, zaamtum annakum tuhibbuna rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa taraktum sunnatuhu. Sisi twajidai kuwa tumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tumeacha sunna zake. Sisi ni wadai wakubwa kwa sisi, bwana tumpenda Mtume. Mtume ndio wetu sisi, wale wengine wana hawampendi, hawasomi jambo fulani, hawafanyi jambo fulani, hawampendi Mtume wetu sisi, tutakuwa naye peponi inshallah, tutakuwa naye peponi. Lakini tujiulize, je, kunao sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo sisi tuifanya? Je, kunao sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam at least moja tu ukaambiwa hapo, wewe una sunna gani ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifanya katika sunna zake na wewe unayo? Hapo ulipo tujiulize swali kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda jambo fulani, alifanya jambo fulani, je, walifanya at least kwa siku useme mimi bwana nitaswali swala ya duha, basi siswali sunna nyingine yoyote, nitafanya faradhi tu mimi, lakini at least sunna moja hii mimi nitakufa nayo. Kwa hiyo sisi tunajidai kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilhali ya kuwa sisi hatufanyi sunna zake. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kudai haya mahaba yawe mahaba ya kweli. Jambo la tatu asema qara'tumul Qur'ana falam ta'malu bihi, asema tumeisoma Qur'ani na hatukuifanyia kazi, na ni jambo ambalo ni la waqiia, lipo ambalo ndio limeshamiri la kusoma Qur'ani na hakulifanyia kazi. Kule Yemen, Shibam, walikwenda wakasema kuwa hawa makubwa mashehe manani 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 hawana kazi, hawana, yani wameketi tu wao ni keti, hakuna mtu anayekuja ataka ifta la jambo kadhaa, hakuna ataka, yani wao wakija mathalan ni kunena shekhe, mimi swala yangu fulani nimefanya kitu fulani, mimi swala yangu ina kitu fulani, mimi swala yangu ina jambo fulani, au shekhe, zaka nifanye vipi, jambo fulani nifanye vipi. Lakini hakuna atikesi kuwa mimi nimekuja wana nimekosana na ndugu yangu kwa sababu ya mirathi, bwana nimekosana na mke wangu kwa sababu ya jambo fulani. Wakaulizwa watu wa kijiji kama hivi cha Shibamu, ni jambo gani ambalo nyinyi la wafanya? Kwa nini hakuna shekhe nyinyi, hakuna shekhe ambao mwenda kwake kusuluhisha kesi? Yaani nyinyi hamutokei na matatizo, nyinyi hamuwachi wanawake, nyinyi hamukosani na wake zenu, nyinyi hamugombani na ndugu zenu. Wakasema jambo moja, wakasema tulisoma Qur'ani aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema Aya Mwenyezi Mungu akisema wajazau sayi'atin sayi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah ila akhir al-aya. Wasema kuwa sisi tuliposoma aya kama hii ilituondolea matatizo yote. Faman afa wa aslaha fa ajruhu inda Allah ala Allah. Aya kama hii ndio ilifanya watu wa kijiji kama hichi kuwa wao hakuna utesi, hakuna jambo kadhaa, hakuna jambo kadhaa. Aya ambayo kwamba asema faman afa, mwenye kusamehe, wa aslaha, na akalitengeza jambo kama hilo, fa ajruhu ala Allah, basi ujira wake uko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi jambo kama hili, aya kama hili ambayo sisi tuichukulia ni aya tuisoma, tuipuuzia, hatuifanyie kazi, wao walichukulia hii aya iko meaningful, wakaifanyia kazi. Aya kama hili, aya ikawapelekea kuwa wao wanaishi kijiji cha amani, wakawafanya kuwa wao hakuna kesi. Leo huyu amemuua huyu, leo huyu amemkata huyu, leo huyu amemfanya huyu mtu, leo huyu. Aya kama hili tu ukiichukulia aya kama hili, hurufu zake hazifikirii hata hurufu 20. Yaani maneno yake kwenye hii aya ni maneno machache sana, lakini waliochukulia maneno kuwa ni maneno mazito. Kwa hiyo sisi katika sehemu tunaposoma ni sehemu ambayo kwamba tuisoma Qur'ani, lakini Qur'ani kama hii hatuifanyii kazi. Lau tuifanyia kazi Qur'ani, wallahi kesi nyingi katika ambazo kesi zatokea za kijingajinga zisingekuwa ni kesi za kutokea. Lau tu utaichukua aya kama hii, basi wewe maisha yako ni maisha ambayo yatakwenda smooth, kwa sababu kila atakayekukosea, kila atakayekufanya jambo kadhaa, faman afa wa aslaha, twende namna hiyo. Ukichukua aya, ukichukua Qur'ani ukaifanya Qur'ani ndio constitution yako, wewe utaishi maisha ambayo kwamba huna kesi, huna shida, huna kadhaa, huna kadhaa, huna kadhaa. Lakini sisi jambo letu sisi tuisoma Qur'ani kama kusoma gazeti, tulisoma basi ni hiyo tu, Qur'ani Ramadhani bwana, Qur'ani kadhaa kadhaa bwana. Lakini lau sisi tutaisoma Qur'ani kama Qur'ani ilivyo, basi Qur'ani, jambo kubwa ambalo Qur'ani litatufanyia ni Qur'ani kuwa itakuwa ni yenye kutushufaia sisi. Lakini kwenye kushufaia kwenyewe ni huku, soma Qur'ani bitadabbur, soma Qur'ani na ifanyie kazi. Jambo lingine asema akaltum ni'amillahi wa lam tuaddu shukraha, mumekula katika neema za Mwenyezi Mungu na hamkuzitimizia kuzishukuru neema kama hizo. Mambo mengi tumeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lakini kushukuru kwetu sisi ni jambo ambalo ni gumu sana sana sana. Na mwenye kumshukuru sisi tunafaa tumshukuru Allah Jalla Jalaluhu, lakini tuona pia Allah kumshukuru ni jambo kubwa kwetu sisi. Ndio Sayyidina Ibrahim bin Adham asema tumekula katika neema za Mwenyezi Mungu, lakini hatukumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema kama hizi. Ndio sababu ya sisi kufa nyoyo zetu. Jambo lingine asema sisi tumesema shetani ni adui bwana, sote tuamini shetani ni adui yetu bwana, au sio? Shetani si ni adui yetu sote, au kuna mtu shetani ni rafiki yake? Sote shetani ni adui yetu, au sio? Lakini ndiye ni adui yetu, lakini je, twamwepuka? Shetani si ni adui yetu? Je, twaenda kinyume naye? Huwezi kupata mtu ati mtu ni mtu na adui yake alafu aende hivi. Siku zote mtu na adui yake ni kuwa bwana, wewe kwa nini bwana mna uadui? Kwa sababu yeye ana one kadhaa na mimi niko on the other side. Bi maana hata kwenye maaraka utaona mmoja yuko huku, mmoja yuko on the other side, au sio? Lakini wewe wasema bwana, shetani ni adui yangu bwana, shetani mimi nikimpata nitamkata kichwa, kata kichwa chako kwanza. Kwa sababu wewe wasema shetani ni adui, lakini humkhalifu shetani. Kwa nini usema shetani ni adui kisha wewe na shetani mko hapa best friend? Maanake ndio hivyo, ni best friend, kwa sababu yale akwambiao shetani bwana, fanya kidhaa, Na wewe twende, op fanya hivi, twende na wewe, op fanya hivi, usifanye bwana, usende msikitini na wewe. Kisha utasemaje kwa wewe shetani adui yako? Kwa hiyo jambo kama hili kwa sisi tutasema sisi shetani adui yetu, kisha sisi hatumkhalifu shetani, ni jambo ambalo kwamba latupelekea sisi kufa moyo wetu. Jambo lingine asema innal jannata haq, hakika pepo ni kweli, lakini hatuifanyi kazi pepo kama hili. Pepo kweli bwana, pepo kuna mahurul aini, kuna watu watakwenda peponi ila kwa sababu ya hurul aini bwana. Wao hawataki pepo kwa sababu ya pepo, wataka pepo kwa sababu kuna hurul aini. Lakini angalia katika watu wenye ladha, aliulizwa sifa lana aljanna, tupe sifa sisi ya pepo, pepo iko vipi pepo? Akatambia fiha rasul, ndani yake kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo pepo kama hili sisi tutasema bwana, pepo iko na kuna mahurul aini na kuna mito ya tembo, kuna mito ya maziwa, kuna mito ya asali, iko ndio, lakini je, waifanyia kazi? Ni kama wale wataka kwenda peponi lakini hawataki kufa. Yaani wewe utakwenda peponi lakini hutaki kufa. Kwa sababu peponi wako utakwenda vipi kwa Bluetooth? Lazima upitie hapo baba. Kwa hiyo kitu kama hichi cha kusema bwana pepo ni kweli iko, lakini hatufanyi kazi, ndio sababu kinachotuua mioyo. Jambo lingine ni tusema kuwa inna nara haq, hakika moto uko moto, lakini hatukimbii moto kama hunu. Uko moto bwana, moto uko bwana, lakini moto kama hunu hatukimbii. Ndio katika mambo makubwa ni ukiamini kitu alafu kitu kama hichi ukikhalifu. Ndio kaona sisi kama waumini, sisi kama Waislamu tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwenye kumwamini huko bado tumwendea kinyume. Ndio kaona sisi vichapo vyetu ni vichapo vya kisasa. Kwa hiyo sisi tuamini kwa moto huko, bwana moto huko tena, adhabu yake ni kali, lakini kwa jumla adhabu yake kwa ni kali, lakini hatukimbii moto kama huno. Mambo tunayofanya ni mambo ambayo yatupeleka huko motoni. Wewe mwambie mathalan, ukiingia Naivas hapo kuna simba, simba ukiingia Naivas hapo atakula, kisha wewe ndio endao huko Naivas, bali ni kumkimbia ile simba, wewe ndio endao huko kwenye aliyoko simba. Ndio hili mfano wa sisi tukasema bwana, uko simba mmemuona kwa macho yangu, lakini ndio endao huko wewe ndio ulioko simba. Wataka kuokoka, nenda njia nyingine, na njia nyingine ni gani? Njia peponi, fanya ibada, fanya amali. Jambo lingine ni kusema innal mauta haq, hakika mauti ni kweli, lakini walam tastaidu lahu, wala hatujiandae kwa kifo kama hichi. Mauti ni kweli, ndiyo kweli yako mauti, lakini hatujiandai kwenye mambo kama haya ya kuwa bwana, leo mimi niko, kesho siko, leo nimefunga Ramadhani hii, kesho sitafunga Ramadhani nyingine. Kwa hiyo mambo kama haya aliyosema Sayyidina Ibrahim bin Adham ni mambo ambayo kwamba yasababisha moyo kususua, yasababisha moyo kufa. Kwa hiyo inshallah mpaka hapa nafikiri time iko tayari. Inshallah ikiwa tumepata ni tafsiri, ni tawfiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa tumekosa ni tafsiri yetu wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.